Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za mchana wa leo ambapo magavana wamekutana huko mjini Naivasha kwa mkutano wa kupanga mikakati miezi miwili tu baada ya kuingia ofisini kufuatia uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Miongoni mwa masuala yanayoangaziwa ni mikakati ya kaunti, mgao wa madeni pamoja na bajeti. Mwandishi wetu Stephen Letoo yuko huko Naivasha na sasa anatupasha zaidi kuhusu ni yapi ambayo yamejadiliwa, Letoo, katika mkutano huo.
Naam, Swale, ni kweli kwamba baraza la magavana linakongamana katika eneo hili la Naivasha, kaunti ya Nakuru, kwa minajili tu ya kupanga mikakati ya kuendesha kaunti ama jinsi ya kuendesha kaunti na kufanya utekelezaji wa masuala yanayohusu mgao wa fedha za kaunti. Na tayari tumeweza kutangamana na baadhi yao katika kongamano la kwanza ambapo mwenyekiti wa baraza la magavana na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru alikuwa akiwahutubia magavana hao na kusema kwamba madhumuni ya mkutano wa leo na kesho ni kuhakikisha kwamba wameweka mikakati sawa kuhakikisha kwamba pesa za walipa ushuru zinatumika ipasavyo kuhakikisha kwamba maendeleo imefikishwa katika maeneo ama katika kaunti zote 47. Kwa hivyo vikao bado vinaendelea na bado hatujaweza kupata ni yepi ambao wamezungumzia, manake tumekuwa na mwenyekiti wa ama yule mratibu ama yule mkaguzi wa vitabu vya serikali Bi Nyakang'o amekuwa hapa akizungumza na magavana, lakini kwa upesi sana Swale, naungana na gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati. Tuelezee ni yapi yamejiri mle ndani kufikia sasa.
Nashukuru kwanza Bwana Reto. Nataka kusema kwamba masuala ambayo tunazungumzia hapa ni masuala ya usimamizi mzuri wa fedha za wananchi, vile vile mambo ya proper management of finances. Hiyo ndio topic tunayo. Lakini cha muhimu ni vipi pia tutaweza pata fedha ambazo zinahusika moja kwa moja zinatolewa kutoka Treasury, kwa sababu msimamizi wa kitengo cha fedha ambacho ni kule Treasury yuko hapa. Kucheleweshwa kupeanwa pesa kwa counties, masuala hayo tunaongea, na vile na sheria ambazo zote zinasimamia mambo ya fedha na zile shida ambazo counties zinakumbwa nazo. Haya ndio masuala tunazungumzia hapa.
Ukizungumzia kuhusu suala la changamoto za kaunti, ulionekana kama mojawapo wa magavana ambaye alikuwa akipiga msasa ajira za wafanyikazi wa kaunti. Je, swala hilo litazungumziwa hapa leo?
Swala hilo tumelizungumzia, sijui kama umejuaje, mimi nimelileta mbele kwa sababu kule kaunti yangu unapata kwamba kuna nambari ya ID, one ID numbers ambayo iko na imetoa PIN number 192. Ni swala ambalo limejibiwa na yule ambaye amekuwa ni anasimamia fedha za kitaifa ambaye ni PS. Amesema kwamba sasa kama mnataka kujua wale ghost ama wafanyakazi husi ndio hao wanaongea juu yao. Kumbe sio mimi peke yangu, nimeona pia Embu iko na shida kama hiyo. Ni masuala ambayo yanaguza kaunti nyingi ambapo kuna wale wafanyakazi wa hewa. Ni swala ambalo tumeambiwa vizuri kwamba Treasury na COG, SRC wote wameketi chini, wanataka kuona vile watatoisha swala hili.
Na labda swala la mwisho ni kuhusu mgao wa fedha. Kuna tetesi kwamba fedha ambazo zinakuja kwenye kaunti hazitoshi. Je, kwenye kongamano hili tunaona kuna uwezekano wa nyinyi magavana kutaka nyongeza zaidi ya fedha zitakazoenda kwenye kaunti?
Ukweli ni kwamba fedha ambazo zinakuja katika kaunti ni pesa chache kulingana na zile functions ambazo zimetolewa kule juu zimekuja chini. Kwa hivyo ni swala ambalo tunaongea hapa ambalo kama function imetolewa katika serikali kuu lazima ifuatwe na pesa kama masuala ya ECD. Hilo ndio swala tete sana hapa ambalo tunazungumzia, na ni swala ambalo lazima tupate jibu kwalo, kwa sababu kaunti nyingi zimepitisha ile 35% wage bill ceiling ambayo imekuwepo.
Kwa hivyo tunatarajia kwamba ni swala ambalo tutalishughulikia na litapata jibu hivi sasa. Ndio.
Asante gavana kutoka Kisii. Hayo ndio yamekuwa yakijiri, na tukitizama pale ni kwamba magavana wameanza kukamilisha kikao cha kwanza na ili ama kwa minajili ya kwenda kwenye ratiba ya pili na mankuli ya mchana, na yanayojiri ni kwamba wanazungumzia haswa jinsi ya kuhakikisha kwamba wale wafanyikazi hewa hawapo kwenye vitabu ama kwenye orodha za kaunti, na kuhakikisha kwamba kaunti zote 47 hazitakuwa zikilipa wafanyikazi hewa. Na ukitizama kwamba magavana tu hapo wanazidi kutoa malalamishi yao kwa ofisi ya mratibu wa vitabu vya kaunti. Na namuona kwa upesi, kwa haraka sana, namuona mwenyekiti wa baraza la magavana Bi Anne Waiguru akifika ama akiwa amekamilisha kikao cha kwanza. Karibu sana mwenyekiti wa baraza la magavana, asante kwa kuzungumza na runinga ya Citizen. Kwa upesi sana tuelezee tu, je, leo magavana wapo hapa kufanya nini?
Leo magavana na deputies wetu na pia staff wa secretariat ya Council ya Governors na wengine kutoka county tumekuja kusoma, kwa sababu tunajua kwamba kazi ya gavana sio kazi rahisi, na tuko na magavana wengi ambao wamechaguliwa mara ya kwanza, na kwa hivyo tunafanya hii session ya kufundisha sana sana maneno ya fedha, maneno ya budget, njia ya kupata budget, njia ya kufanya reporting, pia maneno ya audit, maneno ya procurement, ndio tujipate kwa mashida. Kwa hivyo tumekuja kusoma, na pia kuna sheria ambazo zimebadilika hivi karibuni na siku ambazo sio kitambo sana. Kwa hivyo tunajulishwa sheria ambazo zimebadilika na vile ambavyo tunaweza peleka hiyo kazi na mbele. Kama sasa tuseme ni project hizi zenye zinaitwa public private partnership, hizo kuna sheria mpya na hakuna kaunti ambayo imeweza kutekeleza ndio waweze kukuwa na projects ambayo zinaleta investors. Sasa hiyo ndio maneno ambayo tuko hapa kusoma, na magavana wamekuja na pia madeputies na staff.
Kuna tetesi nyingi kwamba pesa ambazo zinaenda kwenye kaunti bado hazitoshi zile functions ambazo zinaenda kule. Je, katika muhula huu wako tutaona kwamba kutakuwa na mchecheto kuhakikisha kwamba mnazungumza na serikali ya kitaifa kuongeza mgao wa fedha?
Kwanza kabisa niseme rais wetu William Ruto alituhakikishia kwamba ata support devolution vilivyo, na katika ile speech yake ya kwanza alisema atatuongezea fedha na pia function zetu zile ambazo ziko kwa national hazijakuja kwa county pia hata zifanya ziwe transferred. Kwa hivyo tuna imani ya kwamba tukiendelea na uhusiano ambao tuko nao na serikali ambao ni wa kuongea, wa negotiation, counties zitapata pesa zile zilizo zetu, kwa sababu pesa zimekaa kwa national government, ndio kwa sababu hatuna ile percentage inatakikana, lakini functions zikikuja, kwa sababu functions zinakuja na pesa, hiyo itakuwa pia tumefikisha ile kiwango ambacho county governments zinataka.
Labda la mwisho, zogo la pending bills ama zile madeni ya kaunti imefikia wapi kufikia sasa?
Sijui, wacha ndugu zangu pia wajibu, kwa sababu pia ni executive vice chair na pia.
Tetezi ya pending bills ziko katika kila kaunti, lakini tunafanya juhudi kwanza kujua ni zipi ndizo zilikuwa za halali ambayo zilikuja kwa njia halali na kazi iliyofanyika, na tutafanya juu chini, kwa sababu na tunataka pia wananchi wasiwe ndio wanapata hasara kulingana na pending bill ambayo walifanyia kazi. Lakini kama kulikuwa zile ambazo si za halali ama zilifanywa kwa njia ambayo haifuati sheria, pia tutaziangalia, tufanye audit na tuone ni vipi tunaweza suluhisha hiyo maneno.
Nadhani pia hapa tumezungumza na Auditor General kwa sababu tumekuwa na tetesi especially kama pending bill, mahali ambapo unapata project imefanywa lakini makaratasi hayapo. So swali hapa ni kwamba tunazungumza na Auditor General kwa sababu wao ndio watakuja kukagua matumizi ya pesa. Nadhani tutakuwa wakati tutamaliza retreat hii tutakubaliana kwamba kama kazi imefanyika na documents haziko sawa, unafanya nini kama serikali za kaunti? Na pili, of course, yale mambo ambayo yanafanyika kwamba kuna documents za kutosha lakini kazi haiko, hiyo ni kwamba haiwezekani kwamba tutaweza kulipa. Kwa hivyo jambo la pending bill ni jambo moja ambayo tunazungumzia siku ya leo, na nadhani baada ya kesho tutakuwa tumekubaliana jinsi ya kwenda mbele.
Naam, Swale, hayo tu ndio baadhi ya masuala ambayo yanazungumziwa hapa katika kongamano la siku mbili ya baraza la magavana. Kwa hivyo kwa sasa tu tutasubiri kuona ni yepi watasema baada ya hii, na iwapo watatuzungumzia kuhusu masuala ya madeni, masuala ya kuhakikisha kwamba wameangalia ajira za wafanyikazi wa kaunti, na hivyo ndivyo tutakavyojua ni yepi yamejiri kwenye mazungumzo ya mle ndani. Swale.